Hiyo nataka kuwathibitishia wachimbaji wadogo wadogo, tutaendelea kuwalinda, tutaendelea kuwalinda na kuhakikisha kwamba haki yenu inaendelea kuwepo, kwamba mnapopata mahali katika machimbo tunawasaidia, lakini pia tunawaunga mkono katika kuhakikisha maendeleo ya kweli katika uwezeshaji unaendelea. Ndugu zangu wana Katoro, tulipoomba kura yako mengi tuliahidi, na ninafahamu changamoto zipo nyingi vile vile, na nyingi tumeziainisha kwenye kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi. Ndio maana nasimama hapa kuwaombeni kura. Lakini mji wa Katoro huu ukiukusanya na Buseresere ni mji unaokuwa kwa kasi sana. Uwezo ukafika Buseresere ukafika Katoro halafu bado unazungumza ni kata. Katoro oye! Buseresere oye! Busanda oye! Kwa sababu lengo langu katika maisha yangu, kila mahali panapojitokeza maendeleo ya kweli, lazima serikali isimame pale. Na ndiyo maana mnapoona tunajenga masoko, tunajenga mnada, tunafanya fanya nini, ni maandalizi ya kwenda mahali fulani hivi. Katoro oye! Wangapi wanataka niendelee kule mahali tunako? Wangapi wanataka niendelee kule mahali? Ndio maana ninasimama hapa kwanza kumwombea Injinia Magesa. Injinia Magesa alikuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto kule Manyara. Ninajua kwenye michakato, ninafahamu kwenye michakato ya chama chetu, ninafahamu michakato ya chama yetu, ninafahamu michakato ya chama chetu, lakini maamuzi huwa ni ya kamati kuu pamoja na neki. Sisi ndio huwa tunachambua vizuri, huwa tunachambua vizuri. Mleto kwa kuona akategekena kwangu basi nenekina jero na mlekera akategekena. Au mnasemaje ndugu zangu? Sasa nisikilizeni niondoke. Ninamalizia tu sasa hivi. Katika michakato yoyote, fainali huwa inatolewa na Central Committee na NEC. Kwa hiyo tulichambua wote wagombeaji. Mgombeaji aliyeongoza hapa alikuwa Kulwa Biteko, na pacha wake yuko hapa Doto Biteko, ambaye ni waziri wangu wa madini na anafanya kazi nzuri sana. Tukafanya uchambuzi tukasema haiwezekani Biteko awe kwenye jimbo kule. Anaitwa nani? Jimbo gani lile? Jimbo gani? Kwa hiyo ukifika Bukombe unauliza mbunge wa hapa ni nani? Unaambiwa Doto Biteko. Ukitembea barabara ukishafika hapa unauliza mbunge wa Busanda nani? Kulwa Biteko. Hiyo hapana. Biteko oye! Maana yake itafika mahali mbunge wa Chato atakuwa nani nani Magufuli. Akitoka kule mbunge wa Geita nani nani Magufuli. Ukienda Kahama ni nani huyu mbunge wa hapa? Nani nani Magufuli.
Hatuwezi tukajenga taifa la aina hiyo. Mnanielewa? Lakini la pili tuliolijadili kwamba katika ubunge saa nyingine mtu lazima atoke mahali alipozaliwa. Tukasema Doto na Kulwa walizaliwa siku moja. Kwa hiyo kama Kulwa alizaliwa hapa au abyara tuntikoro opera na kana katoto na kuka kabyaliro kwenoko. Mapacha lazima yamezaliwa sehemu moja. Nafikiri mnanielewa kwamba kama hawa ni mapacha watazaliwaje sehemu tofauti? Odoto obyaliwa Bukombe, lero Kulwa obyaliwa Katoro, ikasangwa sijui wapi, Busanda, si ndio? Haiwezekani. Katoro oye! Kwa hiyo Kulwa sio kwamba ana makosa, na anafanya kazi kwenye Wizara ya Mambo ya Nje ambayo iko chini yangu, na yeye ni mhasibu kule Msumbiji. Yeye ndiyo mshika pesa za serikali kule Msumbiji, Kulwa. Nikasema hizi kazi lazima tugawane. Pacha wake aendelee kuwa mbunge, na amenisaidia sana kazi kwenye masuala ya madini. Doto Biteko ngosha sana. Nikasema huyu Biteko mkubwa Kulwa aendelee kukaa Msumbiji anisaidie katika masuala ya kukusanya fedha za mambo ya nje. Nikakaa nikasema wa pili alikuwa mama nani? Mama Bukwimba. Amekuwa mbunge hapa miaka mingapi? 12. Na kwenye kampeni za kwanza nilikuja mimi kumfanyizia kampeni. Nilizunguka kila mahali. Nikasema sasa kama amezidiwa hizi kura na yeye amefanya kazi miaka 12, Mwinyi alifanya miaka 10, Mkapa akafanya miaka 10, Kikwete akafanya miaka 10, na mimi nikibahatika nikaongeza miaka 5 nitafanya miaka 10. Sasa miaka ibiri mwene walile na jazi yada. Busanda oye! Tukaja kwa jina la tatu, ni la injinia nani? Magesa. Aligombea mara ya kwanza, kura hazikutosha. Umeshagombea mara ngapi? Mara tatu. Ni utatu mtakatifu. Urewaleta miaka 5 wakagombera, amambo kashindikana. Wiza hange baada ya miaka 5 wakagombera. Ali na miaka 15 akagomberaga. Ubingwa wa mno bakatoro mtena huruma tu. Ninyi watu wa Busanda hamna huruma tu. Miaka 15 anaogombeaga. Lakini nilipompeleka kwenye wilaya ya Kiteto kama mkuu wa wilaya, alifanya kazi nzuri sana. Akatatua migogoro ya wakulima na wafugaji kule. Akaisimamia vizuri. Na ni injinia. Nikasema ndivyo na mwenoyu ataifanya vizuri Busanda kwa mwelekeo ninaoutaka. Na huo ni mwelekeo gani? Nataka huyu mtakapomchagua akasimamie ninayoyataka kuyatamka sasa. Lakini mtampa kura? Hebu mnihakikishie kwanza kama mtampa kura. Busanda oye!